أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون وبعد. أحبة في الله, ikiwa tunaendelea na kitabu Manhaju Salikin, tulikuwa bado tuko kwenye sifatu salat, tulikuwa tunajifundisha sifatu salati, sifa ya swala. Na wiki ambayo ilitangulia tulifika kwenye kauli yake shekhe alikuwa anasema, ambayo alikuwa anatutajia arkani al-sala. Tukafika kuelezea rukni inayofuatia inayoitwa at-tumanina. Asema shekhe rahimahullah taala, wa minal arkani, yani wa min arkani salah, miongoni mwa nguzo za swala. Maana nguzo za swala zote ala al-umum ni 14, ni nguzo 14. Na hapa nyuma tulizigawanya katika sehemu mbili, tukasema hizi arkanu salat zinagawanyikana katika sehemu mbili, kuna kaulia na kuna nafiilia. Kuna nguzo za sala ambazo ni za kivitendo na kuna nguzo za sala ambazo ni maneno. Na atumanina maana yake utulivu. Hii ni moja katika zile arkanu salati ambazo ni fiilia. Anasema rahimahullahu taala, wa min al-arkan, na miongoni mwa nguzo za sala, atumaninatu fi jamii arkaniha, ni mtu kuwa na atumanina katika nguzo zote zile za sala. Zile nguzo 14 za sala zote zinaongozwa na nguzo inayoitwa atumanina. Wanasema wanawachuoni, atumanina maana as-sukunu fi salati hatta yastaqirra al-udhu fi mahallihi. Atumanina manake ni mtu kupata utulivu katika swala yake kiasi cha kwamba kila kiungo wakati umetoka kwenye sehemu kwenda sehemu nyingine, kiungo kile kitakwenda na kipate utulivu, kitulie. Wakila, na vile vile kumesemwa, yani wamesema baadhi ya wanaochuoni, atumanina ni mtu kutulia biqadri dhikri alwajibi, kwa kiwango cha kutaja dhikri ya wajibu. Katika wiki iliyopita tulitaja alwajibat kwa uchache, tukasema ya kwamba mtu akileta dhikri moja katika sala inakuwa inasimama katika sehemu ya wajibu. Kwa mfano, subhana rabbiyal ala, ukileta mara moja kwenye kusujudu kwako, ile dhikri ya kwanza kuileta ni wajibu. Ukileta ya pili na ya tatu ni katika sunna. Kwa hivyo katika kutulia, wanasema baadhi ya wanachuoni ya kwamba utulie kiasi cha kuileta ile dhikri ya wajibu ambayo ni moja, yani upate utulivu. Na waweza kujituliza kwenye swala kwa tumanina, kuleta ile tumanina kwa kadri unavyotaka wewe, lakini kwa sharti iwe waswali munfarida, kama waswali peke yako. Lakini kama waswalisha watu kama imamu, lazima uwe na kipimo. Tofahamiana, ule utulivu upatikaniwe, lakini utulivu ambao hautakuwa ni bughdha kwa wale wanaokufuata. Kwa hivyo tumanina ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, na ushahidi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatoka kwa Abi Huraira raza Allah zimfikie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ambayo ni hadithi maarufu sana hii, ukiingia kwenye vitabu vya fiqhi huitwa hadithu almusiu li salatihi, hadithi ya aliyekuwa ni mkosefu wa kwenye sala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu alipokuwa anaikosea ile swala katoka, ni maarufu, sisi tutachukua sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, idha qumta ila salat, unaposimama kwa ajili ya kuswali, fa asbigh alwudhu'a, kwanza tengeneza udhu wako, tawadha vizuri, tawadha vizuri. Na hadithi ambayo ni asahu, iliyo sahihi zaidi, na hadithi ambayo ni afdal katika kuiga udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi aliyopokea Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Ukisoma kitabu kama Umdatul Ahkam, nafikiri ni kama hadithi ya tatu.
Asema idha qumta ila salati faasbigh alwudu, tengeneza udhu wako vizuri, tawadha kwa umakinifu, chunga furudhi za udhu, chunga sunna zake, jiepushe na yale mambo ambayo ni makruhati katika udhu, kama kuzungumza pasina sababu ya kimsingi. Hakikisha unazifuata zile sunna kama kusema bismillahi kabla hujaanza kutawadha. Thumma istaqbili alqibla, kisha baada dhalika waingia kwenye sala, elekea kibla sasa, ambayo hii ni nguzo tumewahi kuitaja. Fakabbir, lete takbira, yani takbiratul ihram, soma suratul Fatiha. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kile ambacho ni chepesi kwako wewe ulichokihifadhi katika Qur'an. Thumma rka, kisha ruku, hatta tatma'inna raki'a, mpaka upate utulivu katika kule kurukuu kwako. Thumma rfa, baada ya kurukuu nyanyuka, hatta ta'tadila qa'ima, mpaka usimame wima, hali ya kusimama ile sami Allahu liman hamida. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka upate utulivu katika kule kusujudu kwako. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta tatma'inna jalisa, mpaka upate utulivu. Yani umetoka kwenye kusujudu umekuja kwenye ile jalsatu baina sajidatayn, pia utulie. Kuna watu wakisujudu, akija kwenye jalsa ile baina sajidatayn kurudi ni kama vile flash ya simu, unataka kupiga picha kwa ile haraka. Amesujudu haraka, ameketi, amerudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza hili, anasema mtu anapokwenda kusujudu asifanye sijida yake kama yankurudiku, kama vile anavodona jogoo. Sio nakupa, sio wewe uko mbele ya Allah na waamini ya kwamba ukisujudu sehemu ambayo uko karibu zaidi na Allah ni wakati uko kwenye kusujudu, sio? Sasa kuwa na tumaanina, kuwa na utulivu. Asema thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika swala yako yote. Malu shahidi jamaa katika hadithi hii, kila tunaposoma kitengo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha huyu sahabi na kutuamrisha sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja neno hatta tatma'inna, hatta tatma'inna kwenye kurukuu, hatta tatma'inna kwenye kusujudu, hatta tatma'inna baina sajidataini, hatta tatma'inna. Alhasili ni kwamba utulivu ni ruknun min arkani as-salah. Muislamu hatakiwi kuswali akaepukana na tumanina. Kuna wengine usema kwamba si cha msingi ni kwamba rakaa nne za dhuhuri mmezifanya na nimesoma cha kusoma kwenye sala, kama ni dhikri, kama ni sura, hicho pia bado hakija kuwa cha msingi ikiwa hakutokuwa na tumanina, ikiwa hakutokuwa na tumanina. Wakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hadithun muttafaqun alayh. Naam, sisi ambao tuko sahihi hatujawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twamuonaje Mtume ili tumwige? Ni kuzisoma hadithi kupitia fahamu ya wanawachuoni ambao ni wema, salafuna as-salih, ambao wamekubalika katika umma. Tumalize hii ili nukta inayofuatia iwe imejitenga. Najaribu kuisoma kwa haraka kulingana na muda. Fa idha faragha min salatihi, umeshaiswali swala yako, tumanina imepatikaniwa vizuri, mtu amemaliza ile swala yake. Wafanya nini baada ya kumaliza kuswali? Tuyachukueni haya mafunzo ambayo ni sahihi. Tukiyashachukua mafunzo sahihi, tusiongeze kitu kulingana na fikra zetu. Tuko pamoja jamani? Asema istaghfara thalatha, baada ya kumaliza kuswali mubashara ataleta istighfar mara tatu, yani yaqulu astaghfirullah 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 mara tatu. Na maneno haya ambayo Sheikh ameyaweka istidlalan bihadithi Rasul, hadithi ambayo ameipokea Thauban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha nsarafa ahadukum min salatihi, Akimaliza kuswali mmoja wenu anaondoka kwenye kuswali kwake, faliyaqul astaghfirullah thalatha marrat, aseme astaghfirullah mara tatu. Baada ya kusema astaghfirullah mara tatu, aseme maneno haya: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Atasema maneno haya, kisha aseme subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. Yani hizi dhikri kila moja ataileta mara 33, yani kama ilivyopokewa kwenye hadithi ya Abi Huraira. Abi Huraira amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema baada ya kuleta dhikri hii Muislamu atasema subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33. Zote zitakuwa ngapi? Naam, zitakuwa 99. Katika riwaya Allahu akbar ataileta mara 34. Kwa hivyo atamtaja Allah au ataleta dhikri mara 100. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar mara 34 katika riwaya. Katika riwaya nyingine utazileta mara 33 zote, kisha utakamilisha ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakadha amarana ar-rasul wa 'allamana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ziko ahadithi nyingine ambazo zinatufundisha dhikri nyingine kwa wingi, kwa mfano kama kuleta Ayatul Kursi baada ya sala. Na imekuja hadithi ambayo ameipokea Al-Mughira ibn Shu'ba, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta dhikri hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah min kulli duburi salat, kila mwisho wa sala, sala yoyote anayoiswali alikuwa anaileta, na sana sana inakuwa ni katika sala ya maktuba. Kwa hivyo insha Allah taala kwa siku ya leo tutasimamia hapa. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Katika nukta inayofuatia tutakuja kusoma arrawatibul muakkada, zile sunna ambazo ni rawatib zilizokokotezwa. Pengine labda tuna swali kulingana na mada yetu ya leo insha Allah taala, tuulizane kwa haraka haraka alafu tufunge jalsa insha Allah. Natumaini tuko sawa. Naam Sheikh.
Shamaliza kutoa salamu
Naam.
useme nini?
Ukishamaliza kutoa salamu mubashara, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, utaanza kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Baada ya hapo utasoma hii dhikri, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, mpaka mwisho wake. Baada dhalika utaleta dhikri nyingine, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, mpaka mwisho. Kisha utaanza kuleta zile za 33, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kama nilivyotangulia kusema kwamba ile ya mwisho Allahu akbar waweza leta 33 ama mara 34. Baada dhalika utaleta tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. Ikiwa umeleta Allahu akbar mara 33, utaleta na la ilaha illa Allah ili ukamilishe dhikri zako kuwa 100.
Yoyote labda ukishamaliza mwingine sema alhamdulillah, mwingine sema Allahu akbar.
Naam, kuna wengine ukimaliza kuswali mubashara unasema Allahu akbar. Hata mimi nimesikia na hili swali nishawahi kuulizwa wakati mwingine, lakini mimi binafsi nikasema elimu ina mapana yake. Mimi sijawahi kuliona. Mimi nimeona hadithi ambazo zinasema ukimaliza kuswali unaleta istighfar, ama ukimaliza kuswali Nimesikia mpaka baadhi ya mashekhe wakubwa, sijawahi kuwauliza, na bahthi yangu mimi haijakamilika kuona kuna ushahidi wa kutosha kwamba mubashara ukimaliza kuswali wasema Allahu akbar. Sijawahi kuona kwa kweli, wallahu a'lam. Pengine labda wenzangu wameona na wamepata istidlali ya kutosha, basi inshallah watatusaidia nayo inshallah. Wallahu a'lam. Tuko sawa, tutalifanyia tafiti zaidi hilo inshallah. Kama litakuwa limethibiti tutakuja kuelezana, kama halijathibiti pia tutaelezana biidhnihi taala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.